Karibu Madiva TV, mimi ni Omari Madiva na kusihi mpenzi mtazamaji wa chaneli hii, kama ni mara yako ya kwanza usikose kusubscribe, kutoa comment, kutoa like pamoja na kushare kwa wengine elimu hii ambayo nakwenda kuitoa hivi sasa. Leo ninaomba nishare nanyi mambo matano ambayo yanafupisha maisha ya watu. Baada ya kufanya udadisi wangu wa kina kupitia kusoma vitabu mbalimbali, kufuatilia visa na mikasa ya watu mbalimbali ambao nimefanya nao mahojiano na kupitia kuangalia vitu mbalimbali katika mitandao ya kijamii, ndipo nikayagundua hayo mambo matano ambayo yanafupisha maisha ya watu. Jambo la kwanza ambalo linafupisha maisha ya watu ni kupenda kuwa na uhusiano na wanawake wa watu. Tabia hii ni moja ya tabia ambazo zimewafanya watu watamatishe maisha yao mapema, kwa sababu ukiwa na tabia hii unasababisha kuwa na migogoro na kutokuwa na maelewano na watu wengi ambao wanakuzunguka ndani ya familia yako na jamii yote kwa ujumla. Kwa hiyo ni rahisi kuweza kuuawa kwa kuvamiwa ama kuweza kupoteza maisha yako kwa kutumia nguvu za giza. Watu wengine wanaweza wakakufanyia uhuni, wakakulawiti kwa sababu umefanya kitu kibaya kwa wapenzi wao. Ukiwa na tabia kama hii, jiepushe nayo mapema sana. Sio tabia nzuri, na utakosa kuwa na marafiki na utakosa kuwa na msaada, na kila siku utakuwa unaombewa dua mbaya. Jambo jingine ambalo ni jambo la pili ni kujiepusha na migogoro ya ardhi. Hapo ulipo, hakikisha kuwa unaepukana na migogoro ya kudhulumu ardhi za watu, hususan katika mipaka ya nyumba ama mipaka ya kiwanja ama mipaka ya shamba. Jiepushe nayo, kwa sababu watu wengi wameweza kupoteza maisha kutokana na ukweli kwamba watu wengine ambao wanaodhulumu ardhi zao hawako tayari kukubali uwadhulumu. Kwa hiyo mnaingia kwenye migogoro, mnashtakiana na hata pia kuweza kushambuliana na kupoteza uhai wako. Na kwa upande mwingine, kuna watu kweli kabisa wana haki, ardhi ni yao, lakini wananyang'anywa. Hebu angalia, kama ardhi unaogombania ni ndogo, mtu anataka kunyang'anye, tathmini kama hiyo ardhi ndogo, bora umwachie ili uendelee na mambo mengine na uokoe maisha yako, kwa sababu kuna watu wengine wanakuja kukuvamia ama wanakuja kuchukua kipande chako cha ardhi kama ni chanzo cha shari ili watimize jambo lao ambalo wanalihitaji. Jambo la tatu ambalo linahatarisha maisha ya watu wengi ni kupenda kufanya mapenzi na wanafunzi wa kike kwa shule za sekondari na shule za msingi. Tabia hii imewafanya watu wengi leo hii wawe magerezani wakitumikia kifungo cha maisha kwa sababu tu baada ya kuwapa ujauzito watoto wa shule. Wanawake wapo wengi sana. Kwa nini uwafuate watoto wa shule? Watoto wa shule ni sumu kwako. Kama una malengo ya maisha, kama unafikiria familia yako, yani wazazi wako, watoto wako na watu wote ambao wanakutegemea, basi hakikisha kwamba unaepukana na watoto wa shule. Kuna watu leo hii malengo yao yamevurugika na wengine wamehama maeneo ambayo walikuwa wanaishi. Kwa hiyo mtoto wa shule sio rafiki kwako. Ukimweka ujauzito tu mtoto wa mtu, tambua tayari Mama Samia Suluhu Hassan atakuwa yupo tofauti na wewe. Tambua Mama Joyce Ndalichako, waziri wa elimu, kwa kutumia mikono yake ya sheria, yani polisi, lazima utasakwa popote pale ulipo na ukatumikie kifungo. Jambo la nne ambalo linahatarisha maisha ya watu waliokuwa wengi ni kutopenda mazoezi. Tabia hii ya kutopenda mazoezi inakusababisha kupata magonjwa mbalimbali kama vile kisukari. Ni ugonjwa ambao unawashambulia watu ambao hawapendi mazoezi ya mara kwa mara. Pia unapata msongo wa mawazo. Watu wengi wanakuwa kwenye msongo wa mawazo kutokana na kutokupenda kufanya mazoezi. Wanakuwa na mwili mkubwa ambao nao pia unasababishia kuwa na pressure. Magonjwa haya yameenea katika jamii zetu kwa sababu watu wengi hawafanyi mazoezi. Ebu fanya mazoezi hata nusu saa kwa siku. Amka asubuhi au baada tu ya kurudi kazini, fanya mazoezi. Usisubiri kufanya mazoezi baada ya kuambiwa una stroke ama tayari ushapata ugonjwa wa kisukari na magonjwa mengineyo ambayo yanasababishwa na kutokufanya mazoezi mara kwa mara. Mazoezi yana faida kubwa sana. Ukifanya mazoezi, tambua utaishi vizuri. Jambo la tano na jambo la mwisho ambalo linahatarisha maisha ya watu wengi ni ulevi. Watu wanakunywa sana pombe. Kutokana na unywaji wa pombe, watu wengi wamesahau malengo waliokuwa nayo. Kama walikuwa wanafanya biashara vizuri, malengo yale wanachana nayo. Kama walikuwa wanafanya kazi vizuri huko maofisini, wanaachana nayo. Na kama walikuwa wanahudumia familia zao vizuri, wanaachana nayo. Bado wao wanaendekeza ulevi. Mwisho wa siku wanafilisika kwa sababu wanatumia vibaya pesa zao katika masuala ya ulevi. Wengine wanaachishwa kazi ama wengine wanaporomoshwa vyeo vyao kwa sababu ya uzembe kazini. Badala ya kwenda kazini wanakwenda vilabuni. Watu wengi sana wamepoteza kazi zao kutokana na sababu hii. Na watu wengine pia leo hii wapo katika migogoro na familia zao kwa sababu hawawapi huduma stahiki kutokana na kujishughulisha na shughuli za ulevi. Ulevi haufai. Kuna watu wengine wanasema hata ukinywa kidogo tu pombe mambo mengine yataendelea vizuri. Hapana, pombe bwana imekatazwa. Hata Mwenyezi Mungu amekataza kupitia vitabu vya dini, yani Quran pamoja na Biblia inaelezea pombe ni haramu na pombe ni mama wa maasi. Ukinywa pombe basi mambo mengine ya ajabu ambayo sio mazuri kwako na jamii kwa ujumla yatakuzingira. Haya ndiyo mambo matano ambayo yanahatarisha maisha ya watu waliokuwa wengi. Tafadhali, naamini kabisa umejifunza kitu. Yafanyie kazi haya mambo ambayo nimekueleza ili uweze kuboresha maisha yako na uishi vizuri bila ya kuwa na migogoro na watu mbalimbali, pia ukiwa na afya iliyokuwa njema. Asante sana kwa kunisikiliza wadau wote wa Madiva TV.